Waheshimiwa viongozi wa dini ambao mmesafiri usafiri tokea saa 9 jioni, nimeambiwa mmetoka Dar es Salaam, mmefunga safari kwa treni ya mwendo kasi kuja Dodoma. Nilikuwa ninahesabu masaa hapa wakati tunafanya mawasiliano, nikaona mmetumia masaa 3 na dakika kadhaa. Kwa kweli hii ni fahari ambayo haijawahi kutokea. Ndugu viongozi wa dini, nimekuja hapa kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan ndio kiongozi wetu mkuu. Kama mnavyofahamu, tarehe 26 mwaka huu, mwaka 2024, tunaenda kutimiza miaka 60 ya muungano wetu. Viongozi wa dini tunawashukuru sana. Kesho tuna jambo mahususi la kufanya maombi, lakini ilipendeza ikasema serikali, kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa wa reli ya kisasa, viongozi wa dini wawe wa kwanza wakati wanaenda kuliombea taifa hili, viongozi wa dini wawe wa kwanza kukipanda hicho chombo. Tunawashukuru viongozi wote. Na Watanzania, eleweni, viongozi hawa wa dini wametoka maeneo yote ya Tanzania, mpaka kule Pemba wako hapa, Zanzibar, Dar es Salaam na maeneo mengine. Tunawashukuru sana. Ninafahamu kesho tutakuwa na kazi kubwa ya kuombea taifa letu hii, lakini kubwa naomba niwaambie, tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametuheshimisha sana. Nyinyi viongozi wa dini ninafahamu leo mmetembea usafiri huu kutoka saa 9 hapa saa 12, Watanzania wanashuhudia kilichokuwa kikizungumzwa. Treni hii itasafiri kwa masaa 3 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Leo tumeshuhudia wazi, sio kwa kuelezwa, isipokuwa kwa vitendo tumesafiri katika treni hii. Kwa hiyo imani yetu kubwa ni kwamba wakati tunaelekea katika maadhimisho ya muungano wetu, jambo hili linaenda vizuri kwa sababu tumeanza na Mungu. Niwashukuru sana. Kwa hiyo kesho niwakaribishe Watanzania wote katika viwanda vya Jamhuri hapa Dodoma, wale wa Dodoma, wale wa Singida, wale wa Iringa, wale wa Morogoro, wa Manyara na mikoa yote, karibuni katika viwanda vya Jamhuri kwa ajili ya shughuli kubwa ya kuliombea taifa letu hili. Na viongozi wa dini wetu ndio wamekuja katika jambo hilo. Lakini safari hiyo itaenda kama nilivyosema, siku ya tarehe 26 itakuwa kilele katika uwanja wa Uhuru pale Dar es Salaam. Imani yangu wa Tanzania, safari yetu tumeanza mbali, waasisi wetu wametuunganishia, tumepata mafanikio makubwa. Leo hii tunashuhudia jinsi gani wananchi wote bara na visiwani wakishiriki katika swala zima la kujenga uchumi wao. Mahusiano yetu leo hii wengine tumeoleana Zanzibar na bara kote, mafanikio makubwa ya muungano wetu.